Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo tutaangalia namna ya kupika pilipili ya ukwaju pamoja na carrot, pilipili nzuri ya kukaanga na ni tamu sana wapenzi wangu. Tuangalie jinsi ya kuitengeneza na kuipika pilipili yetu. Katika matayarisho nimetumia kitunguu saumu na tangawizi mbichi kama kijiko kimoja iliyosagwa, chumvi kijiko kimoja, tomato paste kijiko kimoja, na ukwaju nilioroweka nikauchuja kama nusu kikombe, pilipili boga nimetumia kipande, nimetumia na korianda mbichi hiyo ukiisaga utatumia kama kijiko kimoja, alafu nimetumia na karoti mbili kubwa na pilipili sita nyekundu likatakata hizo pilipili nyekundu nimetumia kama tatu na hizo za kijani. Pilipili boga nimetumia design hiyo, ni nzuri sana nanukia hilo refu, lakini unaweza kutumia lolote, si lazima hilo. Mimi nimeonyesha tu hapo. Halafu nimetumia na ukwaju huo, unaweza kutumia ukwaju wowote. Na nimetumia na mafuta ya kupikia robo kikombe. Kwa hiyo tutaanza kuitengeneza pilipili yetu. Utaweka karoti, pilipili za kuwasha zile na za kijani, utaweka na korianda humo, utatia na maji kama nusu glasi. Lakini usije ukatia maji yakawa mengi sana, watia kiasi tu, uisage iwe nzito nzito kama hivyo. Kwa hiyo wewe utacheza na blender mpaka vitasagika vitu vyote hapo, iwe upate mchanganyiko mzito kama huo. Alafu utaweka sufuria jikoni, utaweka mafuta. Yakisha kupata utatia kitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi ile iliyoisaga. Hutumii kitunguu maji, unatumia kitunguu saumu hicho ndo unachotumia hapo kupika pilipili hiyo, wala hutumii nyanya ya maji. Kwa hiyo tizama vizuri jinsi ninavyoipika pilipili hii, itakaa muda mrefu sana pilipili yako ukitumia nitakavyofanya mimi. Ni tamu sana wapenzi. Kwa hiyo utapika kitunguu kishaanza kuiva, utatia tomato paste kama hivyo, utachanganya vizuri. Alafu utachukua mchanganyiko wako utatia kama hivyo. Basi utachanganya vizuri hapo pia. Yaani inanukia sana hapo, wala haijaiva. Mashallah wapenzi, tamu sana pilipili hii. Kisha utatia chumvi, utachanganya kama hivyo. Kwenye mafuta unaweza kuongeza kama unapenda zaidi mafuta. Kwa hiyo kishaanza kuiva, utachukua ule ukwaju nusu kikombe ambao niliuchuja, ufanye mzito mzito kidogo, halafu utautia. Usije ukatia ndimu wala limau. Hii ni ukwaju tu, pilipili yake inakuwa ni hiyo. Kwa hiyo utachanganya vile vile, halafu utafunika, utaacha ijipike mpaka iive kama hivyo. Ikisha kuiva, mafuta yanakuja juu, maji yamekauka, inabakia pilipili yenyewe kama hivyo unavyoona, ujue tayari hapo. Utaiacha ipoe, utaitia katika chupa. Mashallah, nzuri na ni tamu sana. Kama utapenda usiache kulike please, na usiache kucomment. Kama ni mgeni katika channel yangu usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, na kengele itakayokuja mbele yako usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu mpya nitakazoposti. Na Instagram naitwa Asha Yummy. Asanteni sana na karibuni tena.